Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Shilole pamoja na Alikiba. Shilole bana ameweza kuonekana akiwa anasikiliza ngoma ya Alikiba. Video yake ameposti kule Snapchat. Anaonekana anasikiliza ngoma ya King Kiba. Unajua tunafahamu juzi kati hapa iliweza kutokea sitofahamu kati ya Shilole pamoja na Alikiba. Alikiba baada ya kufanya interview na kusema kwamba oh, mimi Alikiba, Shilole sikumwalika. Shilole akapaniki akaja juu akaanza kuongea mambo mengi, mara mimi Alikiba namzidi kila kitu, namzidi mpaka pesa, namzidi nini, mpaka followers namzidi, unajua zile vitu vidogo vidogo sana. Mdada huyo akawa anajimumbafai. Unajua sasa leo baada ya kuwa ameonekana anasikiliza ngoma ya Alikiba, watu wakasema hey, Shilole sio anamuelewa Alikiba. Lakini by the way Shilole aliweza kusamee hili swala, aliweza kuliongelea mapema sana na akasema kwamba yameshaisha na hana kinyongo tena Alikiba. Haya masuala yameisha, hataki tena ugomvi, hataki tena yani yeye hataki tena kuingia kwenye mabifu na kina Alikiba vitu kama vile. Akasema kwamba mimi nimeshasamee, yameshapita hayo, ilikuwa tu ni hasira nini, Mungu niepushe mbali na hasira hizi tena, yakawa amekata kabisa. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Shilole anasikiliza ngoma ya Alikiba, alafu tuone watu wanasema nini, maoni ya watu.
My girl, ni matata. Wanavyokulikamata unanicheza. Tulikutana kule Cape Town mpaka Accra Town. Sifa za kudanganya, wengi wanasema
Hebu tuangalie video. Huyu akaja kusema kwamba Shilole akiwa anafurahia na kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa King Kiba, Alikiba jamani, hakwepeki kama maji. Alikiba jamani hakwepeki kama maji. Shilole kaamua kusikiliza ngoma licha kuwa ana bifu na huyu King Kiba, licha kuwa ana bifu na Alikiba, lakini ameamua tu kuenjoy ngoma, lakini yeye hana bifu. Ndugu jamaa, huyu hana bifu. Sema ni kwamba huyu walitokea tu kupishana kidogo kauli, lakini sasa hivi mambo yameshakaa poa, wameshasameana. Naamini hata Alikiba ameshasamee, kila kitu kiko sawa. Huyu akaja kusema kwamba huwa nawaambia watu kila siku msikurupuke kucomment haya mambo na kuanza kutukana watu. Unaona wenzenu wanapatana, wanasapotiana, nyie mshatukana, mshapanikiana vitu vya kijinga, wakati wenyewe wako fresh kabisa. Nawaambiaga siku zote punguzeni jaziba, mnapoona wasanii wanakorofishana msiingilie na kuanza kutukana vitu ambavyo hamjui vimeanzia wapi. Yeah, point. Kama mimi niwe mkweli tu. Hii albamu ya Alikiba ina vyuma vizito sana. Yaani hata ulete chuki vipi, kuna chupa litakubamba tu. Huyu mwamba kashindikana sana. Alikiba anaimba, anaimba tena. Kwamba yeye awe mkweli tu. Kwenye albamu ya Alikiba kuna nyimbo kali sana. Kwa hata kama mkileta chuki namna gani, mkamchukia, mkamsema, si mkafanya nini, nyimbo za Alikiba ni kali sana kwenye albamu yake. Mtake msitake. Hayo ni maneno ya shabiki, na mimi atakuwa ni Team Kiba. Atakuwa ni Team Kiba kabisa bila kupinga. Mwasi kwamba pole wanangu aisee, Bongo Trending hajapewa mshahara na WCB. Sasa hivi ameamua kuanza kumsifia ameweza kumsifia King Kiba. Mambo ni moto sana. Unasema kwamba I say Shilole sasa hivi kaamua kukubali sheria, kaamua kukubali kwamba King Kiba ni moto, kakubali King Kiba ni moto. Japokuwa alisema kwamba tunakupaga kichwa kwamba eti wewe unamzidi, unaweza kushindana na Diamond, humuwezi kwa chochote. Diamond yuko juu yako kwa kila kitu, kwa kuzidi kila kitu. Lakini leo hii anasikiza nyimbo za Alikiba. Ndio hivyo tu, kusapotiana na hasira. Sometimes unajua wanawake wanakuwa na jaziba. Kwa kipindi kile alikuwa anaongea labda alikuwa na hasira sana, alikuwa amepaniki. Kwa hiyo imefikia hatua akadigest sumu yake, akasema haina haja kuendelea kutengeneza mabifu, kuchukiana na watu wakati tunaishi mara moja. Sasa kama nimefurahi sana. Alikiba ni habari nyingine. Nimefurahi sana, Alikiba ni habari nyingine. Hakwepeki huyu mwamba. Wanasema kwamba kiki hii tu, anatafuta kiki, anatafuta aongelewe. Sisi hatutoi kiki kizembe, watu wa Kings Music. Wanasema kwamba noma sana, du, huu wimbo na ukubali sana. Huu wimbo nauelewa sana. Alikiba anaimba ise. Tuacheni masiara, Alikiba anaimba ise. Wanasema kwamba huu jamani, mwili wa dada yetu mbona amekuwa bonge kiasi hiko? Mbona amekuwa bonge kiasi hiko? Mwili kama nyumba. Wanasema kwamba anamjua Kiba, anamsikia, anahisi labda Alikiba Atamposti ALIKIBA anaga shobo kabisa na watu wa hivyo. Unasema kwamba Kiba hanaga mpango na wanafiki. Akishakujua wewe ni mnafiki hatufanye nini, hawezi kurudi tena kwako. Akishakujua wewe ni mnafiki hatumfanyie nini, harudi tena kwako. Unasema kwamba mbona kama anatumia nguvu nyingi sana isee. Unasema kwamba hayuko sawa huyo, huyu hayuko sawa kiakili. Anajipendekeza kwa makusudi kabisa. Jamani. Ndio maana watu wanashindwa kwa support ya wasanii kwa sababu ya hizi mambo, hizi team. Yeye anasikiza tu nyimbo kwa sababu hapo yupo kwenye event ambayo inasema ongea na mama kitu kama vile. Alafu nyie mnaanza kusema kama anajipendekeza. Mnajipendekeza, yeye anasikiza tu wimbo anacheza. Na watu ndio hivyo, mnaamini katika kujipendekeza na mna fikra zingine ambazo ni nzuri. Nyie mnafikiria tu hayo siku zote. Wanasema kwamba yuko sawa, lakini wanasema kwamba mataila yako mengi nchini, kujichetua tu. Kiko wapi sasa hivi? Alivyokuwa anamchamba ALIKIBA sasa hivi imeishia wapi? Acheni hizo, mnakuja kujaibisha wenyewe tu. Wanasema kwamba yamekuwa hayo tena, ameshindwa kujizuia, mwisho wa siku ameamua asarende mwenyewe. Wanasema kwamba haha, alafu bifu na mtu ambaye hapendi mabifu, utajiumiza mwenyewe bure. Unaweka bifu na mtu ambaye hapendi mabifu. Unasema kwamba hana shida na mtu huyu Shishi. Shishi yuko poa sana na yeye huwa anasupport kila msanii wimbo ambao utakuwa umemvutia. Kwa hiyo Shishi namuelewa sana, ni mtu ambaye hana noma wala kinyongo na mtu yeyote. Anasupport kila mtu ambaye yeye anamuelewa. Unasema kwamba alafu kaona hajibiwi, kaamua aanze kujiimbisha nyimbo ili aweze kupendwa tena na ALIKIBA. Shishi umechelewa brother. Brother anaga time na watu kama nyie. Wanasema kama Shishi anaga baya jamani. Wanasema kwamba huo ndio utu jamani na utulivu. Utu na utulivu umebarikiwa utu. Vitu kama hivyo tunavipata kwa King Kiba. Huyu anasema kwamba si alibwata huyu jamani, halafu kawa akabwata tena. Sasa hivi kalainika kama mkate kwenye chai, kawa mpore, anasikiza nyimbo za King. King Kiba ni habari nyingine jamani. Anasema kwamba huu ndio uzalendo, kazi iendelee jamani. Anasema kwamba bora hata wewe umefikiria mbali. Kusapotiana sio kwamba eti ni kujipendekeza. Kumsapoti mtu sio kujipendekeza. Kumsapoti mtu manake umependa ile kazi yake, unaamua kumsapoti na wewe kama msanii hivyo. Ndio maisha yanaenda hivyo. Sio kwamba eti anamsupport mtu anajipendekeza, si umeishiwa. Inakuwa sio shikaji jamani. Tufikirie in positive way, sio negative sana. Unasema kwamba kujipendekeza, kama kujipendekeza ingekuwa ni mtu basi huyu mwanamke ndo mwanamke anayejipendekeza kuliko wanawake wote Tanzania. Unasema kwamba huyu paka si alisema apige nyimbo za King Kiba, mpuzi wewe, keleza bure, kumbe unajipendekeza mwenyewe. Unasema kwamba huwa nawaambia siku zote, kila siku msikurupuke comment mambo ya ajabu ajabu, mtakuja kuaibika wenyewe. Unasema kwamba tabu kwa machawa wa kike Amba pamoja na Gigi, na huyu ndo chawa mwingine. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Dropisha comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza ni channel hii ya 2GEZA Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.